Okay, Amplifier hii hapa, Frida Amani mimi, Millard Ayo huyu hapa. Tuko na wewe mpaka inapofika mida yetu ya kusepa. Ni time ya ukurasa wa 4, so few tunamalizana nao kibabe kabisa.
Okay, sawa. Sasa hivi ni mida ya page number 4 kwenye Amplifier na ndio page ya mwisho leo. Hili ni tukio la ajabu kidogo. Limetokea Shinyanga. Kuna mtoto ambaye amekuwa akijaribu kujinyonga bila yeye mwenyewe kujua kwamba anataka kujinyonga. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Tabora, mtoto huyo anaitwa Ramadhan, ana umri wa miaka 10. Amekuwa akifanya majaribio ya kujinyonga mara mbili na ni kama kitu kinampelekea kujinyonga bila ridhaa yake, yani bila yeye kujua kwamba anaenda kufanya hicho kitendo.
Katika maeneo ya Gengeni, kata ya Malolo, manispaa na mkoa wa Tabora, kijana aliyetambulika kwa majina ya Ramadhani Sabai, huyu ana miaka 10, kabila ni Mchaga, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Igunga, alikutwa akiwa amejinyonga juu ya mti wa mwembe karibu na nyumba yao ambapo alikuwa akiishi kwa mama yake mdogo kwa kutumia kamba iliyotengenezwa kwa mfuko wa cement. Ni kwamba marehemu akiwa kwa mama yake mzazi katika wilaya ya Igunga aliwahi kufanya majaribio ya kujiua mara mbili, na mara zote alipoulizwa ameeleza kwamba amekuwa hajitambui wakati anajaribu kufanya tukio la kujiua.
Rest in peace kwake.
Noma.
Hello. Kwa hiyo alifanya mara mbili kujaribu kujiua, alafu mara ya tatu akakutwa amefariki.
Yeah.
Rest in peace kwake.
Rest in peace, jamani.
Huyo ni kamanda wa polisi Tabora, Richard Abwao.